Mabenti wako fiti.
Naam, swadakta kabisa, tunaendelea na mahojiano yetu hapa na mdahalo kuhusiana na hali ilivyo ya gharama ya maisha na yaliyojiri hapo jana. Nafikiri tumeweza kusikia kwa karibu sana Mtalaki alipokuwa ndani ya kile kiwanda. Na kuna mambo yamezungumziwa ambayo kidogo yanahitaji ufafanuzi zaidi, kwamba kwa mujibu aliyezungumza ni kwamba pale ambapo tunatarajia tupate mahindi, mfano kama vile asema Tanzania na Uganda walikuwa wamebadilisha wanapeleka Sudan Kusini. Na sasa tumeona bwana, katika moja ya maagizo yaliyotolewa jana ni kwamba tutazuia watu wengine kuleta, ikiwa wao tegemeo lao ni nje ya nchi, na sisi tumezuia, tumefunga mipaka kama ulivyozungumza Makoa, tunasaidika vipi? Tutamaliza hizo wiki 4?
Niseme kufungua na kufunga mipaka ni suala ambalo linapewa kigezo kila siku, kila kukicha. Ni kwa mfano tunatarajia kwamba kama kuna mahindi ambayo tunaagiza kutoka nje, yawe ni yale ambayo yanatosha tu kwa pengo ambalo tuko nalo kama taifa. Lakini juhudi nyingi kama taifa tuweke katika kuzalisha mahindi yetu, na tarakimu zinasema kwamba nafikiri pengo hilo ni karibu 700,000 tons, metric tons ya mahindi. Kwa hivyo tuweze kuagiza hiyo, lakini tuweze kuzalisha mengi kutoka ndani. Lakini niseme kwamba pia ni swala vile nilisema hapo awali, ni swala ambalo pia linaenda na diplomasia, linaenda na kuelewana na hizi nchi zingine, kwa sababu hatujaweza kujikimu kama nchi. Kwa mfano, unaposema kwamba hutaki mahindi ya nchi nyingine yaje hapa Kenya, huenda pia wakafanya ile tunasema retaliatory attacks. Wanaweza pia wakasema kuna kitu fulani ambacho nyinyi mnatuuzia na pia sisi tutakataa, hatutaweza kukichukua, kwa sababu ni masuala ambayo mawaziri hawa wa masuala ya nchi ya nje, mawaziri masuala ya biashara na masuala ya kilimo, lazima wawe na mikakati ambayo wanaendelea kujumuika wakiendelea mbele. Lakini hapo umesema kwamba nchi majirani zetu wamepindua mambo na sasa hawatuuzii mahindi, wanapeleka mahindi yao mengi kule Sudan Kusini. Ni swala ambalo lazima kama nchi tuliangalie. Huenda tumewakwaza kwa namna fulani, tuweze kurejesha uhusiano mwema, kwa sababu tunahitajiana sisi kama mataifa ambayo waanzilishi wa halmashauri ya Afrika Mashariki.
Naam, bila shaka ni taarifa ambayo kwa kweli imeweza kutia wasiwasi na ile afueni iliyopo, kwa sababu kama unavyosema ni swala ambalo kama wale wamiliki wa kampuni za kusaga walikuwa pale na walikuwa wanajua wazi kwamba wanatarajia mataifa haya mengine kuwaletea mahindi, kabla wazungumze na rais atoe hotuba yake, mbona kipengele hichi kisingekuwa kimefanyiwa kazi? Kwa sababu inashangaza kwamba kama mimi nategemea kwamba nipate dawa ya jicho kutoka kwa Makoa na tumezungumza na Kiberenge na daktari kuhusiana na hiyo dawa, alafu niseme sawa dawa, lakini yule Makoa sasa asiwe karibu. Na kama Makoa ndiye ananipa dawa, si lazima tumweke katika mazungumzo yetu.
Inafaa.
Tuliteleza kwa mujibu wa kauli iliyopata Mombasa, tuliteleza
Haya ni mazungumzo ambayo katika hali hapo katika uongozi ama kiwango kile cha juu, rais pengine atatumia diplomasia yake kuweza kuyashughulikia vizuri, kwa sababu kuna suala moja ambalo linaweza jitokeza. Kwanza, pengine kuna mahindi hapa nchini ambayo wananchi hawataki kuuza kwa sababu bei si nzuri. Huenda wakiweza kufunga mpaka hapa tunaweza zalisha. Lingine, ukumbuke kwamba tuko katika COMESA na uko kwa East African Community, na kuna sheria ama mikakati na sera fulani ambazo wamekubaliana kama mataifa. Hata akiweza kufunga itakuwa kwa muda mchache sana, ili kuhakikisha kwamba ana cushion ama kusaidia afueni nyumbani na baadaye aweze kuleta. Lingine, unaangalia kama taifa kumekuwa na utepetefu katika upande wa uzalishaji ama upande wa kilimo, na ndio hivyo mataifa yale majirani yanachukua ile advantage ya kuona kwamba wanatushika kwa njia ambayo si nzuri. Itakuwa vyema kwamba wakati rais anapoweka mikakati kama hizi, arejee nyumbani kuhakikisha kwamba anarekebisha na anatafuta namna ama sera ambazo zitasaidia mkulima wa kawaida, ili wakati anapoweka hiyo stop kwa ili ile chakula mahindi isiletwe, basi nyumbani kuna mambo ambayo yatakuwa yanafanyika, ambapo inahitaji a lot of balancing kuhakikisha kwamba una uhusiano mwema na mataifa mengine na nyumbani bado unatekeleza wajibu ambao unahitajika kuhakikisha kwamba kilimo ama uzalishaji wa mahindi unaweza kupewa kipaumbele.
Kiberenge.
Mimi nafikiri pia inakanganya kidogo kwa sababu Nikiangalia masuala haya nimeona serikali imeondoa ushuru kwa mahindi ambayo yanaagizwa kutoka nje. So inakanganya kwa sababu unaondoa ushuru alafu tena unapiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka nje. Kupiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka nje ni swala mzuri sana kwa nchi. Ni swala mzuri sana. But kile ninachotaka kusema ni kwamba huu ni wakati mbaya. Huu ni wakati wa dharura. Tuko na shida ya chakula. Tuko na uhaba. So huu sio wakati mwema wa kupiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka nje. Kupiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka nje inafaa isaidie kulinda, kuprotect our local production, yani kulinda ukuzaji wa chakula hapa Kenya, ili kwa sababu tuko na huo mtindo ambao kuna wale watu ambao wanaagiza chakula kutoka nje na wananufaika kibiashara, na kuna ukuzaji wa chakula nyumbani. So wale wanaonufaika kibiashara kutoka nje hawawezi pendelea, kwa sababu wako in competition na ukuzaji wa chakula nyumbani. Hawezi pendelea ukuzaji wa chakula nyumbani uendelee, kwa sababu hawa wananufaika na uagizaji wa chakula kutoka nje. So lazima na hao watu vile tulipoongea kutoka hapo mwanzo, utapata ni watu ambao wako katika serikali na wako pia na wanafanya kazi na serikali kibiashara kuagiza chakula kutoka nje. So kunakuwa na ile conflict, uhitilafiano wa maslahi, conflict of interest, ambapo hao wanataka waagize chakula kutoka nje against ukuzaji wa chakula nyumbani. So wakati kuna huo uhitilafiano na ni watu ambao wako katika serikali, lazima ukuzaji chakula nyumbani itauawa, itafifia, ili hawa wapate nafasi wa kuagiza sukari kutoka nje, kuagiza mahindi kutoka nje, mayai, kwa sababu wananufaika kisiasa.
Naam.
So lazima tupige marufuku uagizaji wa chakula kutoka nje ili ukuzaji chakula nyumbani iweze kuendelea.
Na itakuwa na hatari, maana hata sisi tunasafirisha nchi za nje, nao pia wakisema dawa ya moto ni moto, tutajikuta mahali pabaya. Kwa sababu nafikiri kama alivyosema ni swala la kidiplomasia. Nafikiri pia marais wengine walisikia hotuba jana, nafikiri simu zimetembea kuanzia jana mpaka leo hii, wakae wazungumze, labda pengine shida iko hapo waweze kutatua. Kwa sekunde kadhaa, maana kashamaliza kwa sekunde 30 kila mtu. Tuna mjadala wa urais ambao uko siku ya Jumanne. Tumezungumza masuala ya kilimo, afya na kadhalika. Endapo ungekuwa na swali ama hoja ambayo ungependa kwamba wale wagombea urais wakujibie kwa sekunde 30, ni kipi cha muhimu kabisa kimojawapo ambao ungependa wasitoke pale mpaka wamekizungumzia? Kimojawapo, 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 tufunge mjadala.
Nafikiri kwangu swali kuu ambalo natarajia vigogo ambao wanawania kuongoza taifa hili wasiende hivi hivi, waje moja kwa moja kwa mpigo mmoja na watueleze watajitenga na biashara zao wakati wanahudumia hili taifa ama hawatajitenga.
Semi kitu. Swali zuri, nafikiri umesikia anasema wasiende hivyo, waje straight, watajitenga na biashara zao ama wajitenge. Daktari Luchetu Likaka.
Kwangu swala muhimu ni kwamba ni vipi wataweza kushughulikia gharama ya maisha kutokana na swala la kawi. Ikiwa kawi itaweza kupunguka ama tuweze kuinua ile yetu ya Mombasa ambayo tulifunga, kwa sababu naona kwamba ikiwa kawi itarejea chini, basi masuala mengine huenda yatapunguka.
Naam. Naam.
Ikiwa watashughulikia hilo, mimi kwangu naridhika.
Kwa hiyo kule kwa Makoa ni biashara, hapa ni kawi. Kiberenge.
Bwana Rashid, donda sugu katika hii nchi, tupende tusipende, donda sugu katika hii nchi ni ufisadi. Hakuna lolote tutakalofanya kama hatutakabiliana na ufisadi moja kwa moja, head on. Mimi ningependa hawa wanaowania urais watakapokuwa na mjadala waeleza Wakenya kinagaubaga ni vipi watakabiliana na ufisadi moja kwa moja, iwe ni ndugu yako, iwe ni binamu yako, iwe ni nani wako, tutakabiliana na ufisadi namna gani? Na mtu asiepe hili swala anapoulizwa na kuleta mambo mengine ya state capture nini. Swala sugu hapa ni ufisadi. Ni vipi tutakabiliana na ufisadi?
Sema. Asante sana Robert Kiberenge kwa muda wako kuja studioni. Shukrani sana, tazidi kutafutana siku za usoni. Daktari Luchetu Likaka, shukran sana pia vile vile kwa kuja. CPA Michael Wanjala Makoa, asante sana kwa kuweza kuja. Mnasema kwamba yale ambayo mmeweza kuyazungumza nafikiri ni maoni ya wengi, kwa hiyo bila shaka mtatendewa haki siku ya Jumanne. Swala la ufisadi nafikiri Ni swala ambalo linazungumziwa na wengi, na kwa kweli kwamba hakuna zito panapokuwa na nia. Maanake Simba ni mkali, lakini hata yeye ana mama mkwe na baba mkwe. Naitwa Rashid Abdalla, kuwa na mchana mwema.